Tuna viongozi wa chama. Hapa ndani tuna watu wanaokijua chama. Hapa ndani tuna watu wanajua nini serikali ya CCM imefanya. Hivyo twendeni tukayatafsiri maono, kazi ambayo imefanywa na chama chetu kwa umma wa Watanzania waweze kujua chama chao kimefanya nini. Katika kata zenu kuna shule zimejengwa mpya, kuna zahanati mpya, kuna lami mpya. Uongo kweli? Wananchi wakafahamishwe, wananchi waambiwe, wajue nini chama kimefanya ndani ya taifa letu. Na hii kazi inayofanyika hapa Dar es Salaam ndiyo kazi ambayo inafanyika nchi nzima, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila mkoa, watu wako bize na kuchapa kazi ya maendeleo. Leo tumekaa humu ndani, tuna utulivu, na wengine naona mnajipepea joto kidogo kwa sababu Dar es Salaam ina amani, Tanzania ina amani. Piga makofi kwa CCM. Kuna baadhi ya mataifa hawakai tulivyokaa sisi leo. Uongo kweli? Tusipoteze tunu ya amani ambayo tuko nayo. Hili jambo ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo lingine, kuonyesha nchi yetu inapiga hatua ya maendeleo, mpaka Umoja wa Afrika katika ripoti walioitoa wamethibitisha kwamba katika nchi za East Africa nchi inayoongoza kwa ukuaji wa uchumi ni Tanzania. Watanzania jipongezeni kwa kazi kubwa ambayo taifa letu linapiga. Naomba niwaambie ndugu zangu, awali nimesema katika siku 100 za ahadi za Mheshimiwa Rais zimeanza kutekelezwa na kwenda kufanya kazi. Wakati Mheshimiwa Rais anahutubia Bunge alisema kwamba anakwenda kuanzisha wizara maalum ya vijana ambayo itakwenda kutoa majawabu kwa vijana. Wizara hiyo imeundwa haijaundwa? Maana yake chama kikitamka kinakwenda kutekeleza. Niwaombe vijana mlioko hapa, tunayo wizara yetu maalum. Twendeni tupeleke ushauri wetu, maoni yetu, matamanio yetu, nini tunahitaji ndani ya wizara husika, yaende yakafanyiwe kazi. Na ninaamini chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutaenda kuona mageuzi makubwa ya kimifumo kwa vijana wetu, na vijana mtakwenda kunufaika na matunda ya taifa letu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Asikwambie mtu kwamba chama hiki hakijafanya kitu, msikubali. Wa kuisemea CCM ni wewe na mimi na Watanzania wanajua. Viongozi wa chama, hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kuwa na taharuki. Wenzetu wanatumia kila mbinu, wanaitafuta dola. Wameshindwa kwenye sanduku la kura, wanataka kuleta uchochezi wa vurugu. Tusikubali. Tulinde nchi hii. Amani ikitoweka, tunaoumia ni wengi. Kila mmoja ana wajibu wa kulinda nchi hii. Jambo la pili ninalopenda kulisema hapa tena, amani ya nchi hii italindwa na Watanzania. Namaanisha nini? Jukumu la kulinda taifa letu ni la kwetu sote. Wazee wetu na wengine wapo humu ndani, wakati wanapigania uhuru waliikomboa nchi hii kutoka kwa wakoloni, tukapata uhuru. Wajibu wetu ni kuendelea kuulinda huo uhuru na tusikubali mtu mwingine akaturudisha enzi za mkoloni. Matunda ya amani yana faida kubwa. Tulinde amani yetu. Lakini kila Mtanzania ajue kupotea kwa amani ni kupotea kwa uhuru wetu. Tusikubali hiyo dhambi. Tusikubali amani yetu ikavurugwa kwa aina yoyote ile, wala tusije tukathubutu kuonja hatari ya kupoteza amani ya nchi. Viongozi kwenye maeneo yetu, tuelimishe watoto wetu, Tuelimishe wananchi wetu. Madiwani mko hapa, fanyeni mikutano ndani ya kata zenu, waelezeni wananchi waende kuhubiri amani, umoja na mshikamano ndani ya umma. Viongozi wa chama tukatimize wajibu wetu. Wengine wakiona amani inapotea, lawama zote wanaipa CCM. Uongo kweli? Wao wanachochea lawama tupewe chama, tusikubali. Twendeni tukahubiri amani. Amani yetu ndiyo usalama wetu. Lakini kila mmoja hapa ajiulize ndani ya nafsi yake, haya ya vurugu yanayotokea ni kwa faida ya nani? Muulize mwenzio kwamba vurugu zinachochewa, watu wanahamasishwa, ni kwa faida ya nani? Ni nani huyo anataka hiyo faida watu waumie? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kuna watu kwa maksudi wanaamua kupoteza amani ya nchi yetu, jambo ambalo Watanzania tusikubali upotevu wa amani ndani ya taifa letu. Na kama unakubaliana na mimi, piga makofi na vigeregere vingi. Lingine, kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni ni kuandika uchochezi, ni kuhamasisha vurugu, mpaka unajiuliza huyu mtu anafanya kazi gani ya kula hata chakula? Asubuhi mpaka jioni yupo kwenye mtandao, yupo Twitter, yupo Instagram, yupo Facebook. Huyu mwenzetu kipato anatoa wapi cha kumlisha yeye na familia yake? Mbona muda wote yupo mtandaoni? Maana yake kuna watu wanaomlisha, kuna watu wanaompa kipato. Kazi yake aliyoajiriwa ni ya kuchafua nchi. Na wapo baadhi ya Watanzania wenzetu, aidha kwa kujua au kutokujua, wanawashabikia. Niwaambieni, taifa likiharibika hakuna aliye salama. Wewe unayeshabikia utaumia, anayehamasisha yuko nje ya nchi na familia yake na watoto wake. Akili ya kuambiwa. Tusiposimama kupaza sauti na kukemea na kukataa, tutaenda kuiharibu nchi. Lazima wachochezi wa mitandao tuwapinge hadharani. Lazima waambiwe ukweli kwamba wewe upo Marekani, wewe upo nchi fulani, wewe upo huko, watoto wako tumefuatilia wote upo nao huko, mke wako yupo huko. Kwa nini unatuambia watoto wetu waingie barabarani waitafute haki? Kwa nini wewe usirudi hapa hiyo haki uidai hapa, kama wewe ni mzalendo wa kweli? Kwa hiyo watu wanajazwa mambo ya ajabu, na kila mmoja anayepaza sauti kukemea mambo maovu anaitwa chawa, anaitwa anajipendekeza. Msiogope, jipendekeze kulinda nchi yako, kuwa chawa wa nchi yako. Amani yako ndiyo usalama wako. Hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kusita. Taifa lazima lilindwe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niwaombe sana, wewe ukitukanwa kwenye mtandao unakufa, ukitukanwa unaumwa. Endelea kutoa elimu na kuelimisha, hata kama watatukana matusi ya dunia nzima. Na hapa niwaombe vijana wa hamasa, na waona mko hapa, mpo wengi. Hamasa hamasa ra. Taifa hili litalindwa na vijana madhubuti ndani ya nchi hii. Na niseme hapa ujumbe kwa vijana wa Tanzania na vijana wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine.